Na mambo vipi shabiki wa Big Story, I hope upo good na unaendelea kuenjoy kila story na update kila. Hakikisha unabaki hapa kwa kusubscribe kama bado, lakini pia kutani on notification kwa kila story na habari zaidi ambazo nakuwa nakuletea kila siku. Leo hii nimekuja na top 10 ya wasanii ambao wanatembea na wanawake wazuri, yani wasanii ambao wanamiliki wake wazuri, na hapa nitakuwa na namba 1, namba 2 mpaka namba 10, lakini listi yetu hii nitaianza namba 10 mpaka kuja kwenye namba 1 kama ilivyokuwa kawaida ya top 10 zote ambazo tumekuwa tukiziona kila siku. Watu wengi wamekuwa wakizichambua ama kuziona top 10 za miondoko mbalimbali zikiwemo top 10 za watoto wazuri, wanawake wakali na nini, lakini leo hii nakuja na top 10 ya mastaa ambao wanamiliki wanawake wakali zaidi. Sio kwamba wengine wanawake wabaya, hapana, ila hawa ndio macelebrity ambao wanaonekana kuwa wana wanawake wazuri zaidi. Nitaanza na namba 10 lakini pia nitamalizia na namba 1. Hii ni Big Story, mastori makali utayapata hapa. Subscribe tu, lakini pia turn on notification. Namba 10 yetu imeshikwa na Dogo Janja. Dogo Janja bwana, yuko na baby mama wake anaitwa Queen Lynn Toto. Huyu ni mwanamitindo lakini pia ni mwanamke ambaye anajishughulisha na vitu vingi kama uuzaji wa nguo na nini na vitu vingine vingi. Lakini pia Dogo Janja ameingia kwenye top 10 ya wasanii ambao wanamiliki wanawake wazuri. Dogo Janja pamoja na Queen Lynn Toto wameweza kushika chati mbalimbali, lakini pia kwenye Valentine tumeona wakipeana zawadi, lakini pia wamebarikiwa kuwa na mtoto na wanafurahia maisha yao. Kwa hiyo Dogo Janja yupo kwenye top 10 ya wasanii ambao wanamiliki wanawake wakali. Na namba 9 imeshikwa na Navy Kenzo. Navy Kenzo hii ni jina la pamoja, yani hawa ni Aika pamoja na Real. Kwa hiyo kwa umoja wanaitwa Navy Kenzo. Kwa hiyo Navy Kenzo ni msanii ambaye anamiliki bebe mzuri, lakini pia tunafahamu kabisa kwamba Navy Kenzo ni kundi, lakini pia na Real amemvuta Aika. Walikuwa wanaimba kwa muda mrefu, lakini wakaamua kuingia kwenye mapenzi kutokana na ukaribu zaidi, lakini pia kupendana kwao kumesababisha mpaka leo hii wako pamoja na wameweza kubahatika kuwa na familia, yani na Real ameingia kwenye top 10 ya wasanii ambao wanamiliki wanawake wakali. Na hiyo ndo ilikuwa nafasi ya 9. Nafasi ya 8 imeweza kushikwa na Jux, Juma Jux, msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava, lakini pia ni naye ameingia kwenye top 10 ya wasanii ambao wanamiliki wanawake wazuri zaidi. Jux, tunafahamu mrembo wake anaitwa Karen Bujulu. Huyu ni mwanamke ambaye ni mzuri, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimwaga sifa nyingi kwa mwanamke wa Jux ya kwamba ana kila sifa ya kuitwa mwanamke, lakini pia ni mwanamke ambaye yuko na muonekano wa kipekee zaidi, ana shape, lakini pia ni mzuri, na ukimwangalia kama ni mwanamke fulani hivi ambaye unaweza ukasema sio wa Afrika, sio wa kirahisi, ni mwanamke ambaye anapatikana sehemu za mbali huko, ikiwemo huko Maafkasti, ana design fulani kama Kisomali na nini. Kwa hiyo ameingia kwenye top 10, amemilikiwa na msanii Jux, lakini pia naye pia ni mfanyabiashara. Mwanamke huyu ni video vixen, anafanya kila aina ya biashara ambayo inamuingizia kipato. Kwa hiyo Juma Jux ameshika namba 8 kwenye top 10 yetu na mrembo wake Karen Bujulu. Nafasi ya 7 imeweza kushikwa na Baba Levo. Msanii ambaye anafanya vitu vingi, lakini pia ni chawa, ni msanii ambaye anaujali mziki wake. Tumeona ameweza kutambulisha msanii, kwa hiyo ana power kwa sasa hivi, lakini pia naye pia ameingia kwenye top 10 na ameweza kushika nafasi ya 7 kuwa na mwanamke mzuri. Mwanamke wake anaitwa Salma Mdoli. Mwanamke huyu tumeweza kuona gumzo mbalimbali, lakini pia mpaka leo hii bado wako pamoja kutokana na mambo mengi ambayo wameweza kupita, wameweza kusameheana. Kwa unaona kabisa ni mwanamke ambaye anajali uwepo wa mume wake. Kwa hiyo Baba Levo amefanikiwa kuingia kwenye top 10 na ameshika nafasi ya 7. Mwanamke wake Salma Mdoli kama unavyomuona ni mkali, lakini pia ni mrembo zaidi. Na hiyo ndio ilikuwa namba 7. Namba 6 imeshikwa na Barnaba. Barnaba Classic, mwenyewe anapenda kujiita King Melody. Huyu ameingia kwenye top 10 na ameweza kushika nafasi ya 6 kwa kuwa na mrembo mzuri au mwanamke mzuri, lakini pia mke wake anaitwa Raya The Boss, ni mwanamke ambaye mjasiriamali, anafanya vitu vingi ikiwemo mambo ya cosmetic, lakini pia ni mwanamke ambaye Anajishughulisha na mambo ya umodo. Kwa hiyo Barnaba ameshika namba 6 kwenye top 10 na mwanamke wake anaitwa Raya The Boss. Kwenye top 10 yetu namba 5 imeshikwa na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Diamond ni msanii ambaye anamiliki msanii wake, lakini pia anamiliki msanii mzuri Zuchu anamwagiwa sifa nyingi sana, lakini pia na vibao vyake vikali, watu wanazidi kumpenda zaidi mrembo Zuchu kutokana na aina ya mziki wake ambao amekuwa akiufanya. Zuchu na Diamond tunafahamu kabisa wapo kwa muda mrefu kwenye mapenzi, kwenye mahusiano, wamefanya vitu vingi, lakini pia wamekuwa ni wasanii ambao wanatajwa kila siku. Kwa hivyo Diamond Platnumz ni msanii ambaye anamiliki mwanamke mzuri na mwanamke mwenyewe ni msanii wake, lakini pia ni mwanamke ambaye amefanya vitu vingi ikiwemo kutoa hit song, lakini pia kufanya vitu vikubwa zaidi katika game yetu hii ya muziki. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameweza kushika namba 5 kuwa na mwanamke mkali zaidi hapa kwetu Tanzania. Namba 4 imeshikwa na Marioo pamoja na Paula. He, kwenye top 10 yetu bwana, changamoto ni nyingi. Marioo pamoja na Paula, Marioo ameweza kushika namba 4 kwenye top 10 mara baada ya kuwa na mrembo Paula, mrembo ambaye ni mzuri lakini pia mrembo ambaye hana skendo nyingi sana, skendo zake ni za kupakaziwa. Lakini pia Paula amekuwa ni mwanamke ambaye anastiki kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Tumeona gumzo nyingi akiwa na huyu na yule, lakini leo hii ameweza kupata mwanaume ambaye ameweza kumfanya kuwa naye mpaka hii leo tunamuona Paula ameweza kumganda Marioo kutokana na uaminifu ambao Marioo ameamua kumuonyesha Paula na kwenye top 10 yetu Marioo ameweza kushika namba 4 kumiliki Paula, yani kumiliki pisi kali. Na namba 3 imeshikwa na Rayvanny, the Vanny Boy. Rayvanny tunafahamu kabisa kwamba ameweza kuwa na gumzo nyingi, lakini amestiki na Fahyma kwa muda mrefu. Kwa hiyo Rayvanny ameweza kushika namba 3 kumiliki Fahyma, kumiliki chombo, kumiliki mwanamke mzuri, kumiliki mwanamke ambaye ana kila sifa ya kuitwa mwanamke. Kwa hiyo Rayvanny ameingia kwenye top 10 ya kuwa na mwanamke mkali zaidi hapa kwetu TZ. Tunafahamu kabisa kwamba Fahyma amekuwa akiwavutia wanaume wengi zaidi, lakini pia Fahyma hana skendo. Kwa hiyo kwenye top 10 yetu ya wasanii ambao wanamiliki wanawake wakali, Rayvanny naye yupo na ameweza kushika namba 3. Namba 2 imeshikwa na Haji Manara. Utajiuliza kwa nini top 10 ya wasanii na Manara naye yupo. Manara amekuwa msanii, amekuwa kioo cha jamii, amekuwa akifanya vitu vingi lakini pia na yeye ameingia katika kundi la wasanii na ameweza kuwa na artist mwigizaji na ameweza kuwa na Zailisa, tumeweza kuona toka ambapo ameweza kuanza, lakini pia mpaka ambapo ameweza kufikia ni mambo mengi ambayo ameweza kuyafanya, likiwemo jambo kubwa kabisa la kuweza kufunga na Haji Manara. Kwa hiyo kwenye top 10 yetu namba 2 imeweza kushikwa na Haji Manara, top 10 ya wasanii ambao wanamiliki wanawake wazuri zaidi. Namba 1 imeshikwa na Harmonize Makonde. Tunafahamu gumzo ni nyingi, lakini pia skendo zimekuwa ni nyingi zaidi. Harmonize TZ Makonde ameweza kushika namba 1 kuwa na mwanamke mzuri, na mwanamke huyo ni Posh Queen ambaye tumeweza kuona wamestiki kwa muda kwa kipindi hichi cha miezi kadhaa, lakini wameweza kufanya mambo mengi na makubwa zaidi. Kwa hiyo Harmonize amekuwa ni msanii namba 1 kwenye top 10 ya wasanii ambao wanamiliki wanawake wakali Tanzania. Harmonize tunafahamu anamiliki Posh Queen, kwa hiyo kwa sasa hivi ni mke mtarajiwa Harmonize na Posh Queen mapenzi mubashara, lakini pia tumeweza kuona kwenye Valentine Harmonize ameweza kumuwish mpenzi wake, sijajua ni Posh Queen ama ni Harmonize, nani amemwaza mwenzio, atasaidia kwenye comment, lakini nimeweza kuona maua mekundu mengi sana yakiwa nyumbani pale Konde Gang HQ, Harmonize pamoja na Posh Queen mapenzi mubashara, wakiwa wana celebrate zile siku za wapendanao na wameweza kupeana zawadi, lakini pia wameweza kupeana vitu vingi zikiwemo vile vitu ambavyo vinahusika katika siku ya wapendanao kama hii, kama ile ambayo imepita tarehe 12 nadhani ni mambo ya Valentine hayo, watu wameweza kuishiana, lakini imekuja na majonzi baada ya msiba wa aliyekuwa waziri wa maji Edward Ngoyai Lowassa, kidogo mambo yakapoa poa, na ndio maana wasanii wetu sio sana kukana kwenye mabango imekuwa hapana kutokana na msiba mzito. Kwa hiyo hiyo ndio top 10 yetu, nimekutajia namba 10 imeshikwa na Dogo Janja pamoja na mpenzi wake Queen Lin Toto. Namba 9 imeshikwa na Navy Kenzo, yani na Real pamoja na Aika. Namba 8 imeshikwa na Juma Jux akiwa na mrembo wake Karen Bujulu. Namba 7 imeshikwa na Baba Levo akiwa na mke wake Salma Namba sita imeshikwa na Barnaba akiwa na mke wake Raya the Boss. Namba tano imeshikwa na Diamond akiwa na mpenzi wake Zuchu, lakini pia namba nne ikashikwa na Marioo pamoja na Marioo akiwa na Paula, lakini pia namba tatu imeshikwa na Rayvanny akiwa na mpenzi wake mke wake Feima. Namba mbili imeshikwa na Manara akiwa na Zailisa, lakini namba moja imeshikwa na Makonde Harmonize akiwa na mpenzi wake Posh Queen. Na hiyo ndio top 10 ya wasanii ambao wanamiliki wanawake wakali zaidi. Usisahau kusubscribe hapa, lakini pia kutani on notification kwa kila story ambazo nakuwa nakuletea hapa kila siku. Ni hayo tu ambayo nataka nikujuze. Hii ni Big Story, baki hapa, usiondoke. Habari ni nyingi, lakini pia mambo ni mengi ambayo yanafuata baada hili. Bye bye.